Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia, tutaangazia maisha ya msomaji wa Qur'ani bingwa wa dunia, si mwingine ni Sheikh Abdul Basit Abdus Samad. Sheikh Abdul Basit Abdus Samad alikuwa ni miongoni mwa makari na wasomaji mashuhuri wa kimataifa wa Qur'ani tukufu, na maulama wenye weledi wa masala ya Qur'ani wanamtambua kuwa yeye ndiye qari mkubwa zaidi wa Qur'ani kote duniani. Al-Ustadh Abdus Samad yeye ndiye ambaye amebuni na kuanzisha mbinu mahsusi ya qiraa ya Qur'ani, mbinu ambayo hivi sasa takriban duniani kote inatumiwa na makari wakubwa kutoka sehemu mbalimbali.
لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Al-Ustadh Abdus Samad alizaliwa mnamo mwaka 1927 katika kijiji cha Al-Mazaiza katika eneo la Armanti kusini mwa Misri. Babu yake Ustadh Abdus Samad alikuwa ni mtu aliyesifika sana kwa kuwa na takwa na kumcha Mwenyezi Mungu na miongoni mwa mahafidh wa Qur'ani na vile vile mtaalamu wa masala ya Qur'ani. Al-Ustadh Abdus Samad alizaliwa mnamo mwaka 1927 katika kijiji cha Al-Mazaiza katika eneo la Armanti kusini mwa Misri. Babu yake Ustadh Abdus Samad alikuwa ni mtu aliyesifika sana kwa kuwa na takwa na kumcha Mwenyezi Mungu na miongoni mwa mahafidh wa Qur'ani na vile vile mtaalamu wa masala ya Qur'ani. Sheikh Abdul Basit Abdus Samad alikamilisha hifadhi ya Qur'ani nzima akiwa na umri wa miaka 10 tu, na akahitimu aina zote za qiraa alipofikisha umri wa miaka 14. Sheikh Abdul Basit alipewa lakabu ya koo ya dhahabu kutokana na kiraa yake ya kuvutia, na alipendwa mno na wafuatiliaji wa masala ya Qur'ani kwa kadri kwamba hadi sasa anatambuliwa kuwa qari mashuhuri na anayependwa sana zaidi ya wote duniani kote.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله.
Alianza kujifunza Qur'ani tukufu akiwa bado mtoto mdogo, na alipewa tuzo ya kuhifadhi Qur'ani, yani kusoma Qur'ani akiwa na umri wa miaka takriban 12 tu. Kipindi fulani Sheikh Abdul Basit alitumia muda wake mwingi kusafiri katika nchi za Kiislamu na kuwahamasisha watu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mnamo mwaka 1952 Sheikh Abdul Basit Abdus Samad alikwenda kuhiji Makka na kusoma Qur'ani katika Masjid Haram na Masjid Nabi huko Madina. Vile vile alikwenda Palestina na kusoma Qur'ani huko Baitul Muqaddas na katika haram ya Nabii Ibrahim alayhi salam.
ولئن
Chake Sheikh Abdul Basit Abdul Samad aliwaathiri watu wengi na hata kuwavutia wasiokuwa Waislamu katika dini ya Kiislamu. Watu 6 waliingia katika dini ya Kiislamu baada ya kuathiriwa na kiraa chake mjini Los Angeles huko Marekani. Aidha, inadokezwa kuwa nchini Uganda jumla ya watu 92 walisilimu katika majlisi ya qiraa msomaji huyo mashuhuri, na watu wengine 72 pia walikubali dini tukufu ya Kiislamu katika majlisi nyingine baada ya kuvutiwa mno na usomaji wake. Inasemekana kuwa nchi iliyokuwa ikimhitaji Sheikh Abdul Basit kwa ajili ya kuitembelea na kusoma Qur'ani, basi ilikuwa haina budi kumpa taarifa kabla ya miaka 3 kutokana na wingi wa mialiko aliyokuwa akialikwa kutoka nchi mbalimbali duniani kote. Mwishoni mwa umri wake Sheikh Abdul Basit Abdul Samad alipatwa na maradhi ya kisukari na baadaye alipatwa na uvimbe wa ini. Alipelekwa London, Uingereza kwa ajili ya matibabu na baadaye alizidiwa na kurudishwa Cairo wiki 2 baadaye. Inasemekana kwamba Sheikh Abdul Basit Abdul Samad alikuwa amehisi kwamba siku zake za kuishi duniani zimekaribia ukingoni, na wakati wa kukutana na Mola wake na Muumba wake ulikuwa unakaribia. Hapo akawaomba ndugu na jamaa zake wamrudishe nyumbani ili apate kufariki katika nchi na ardhi aliyozaliwa. Qari huyo mashuhuri wa Misri aliaga dunia mnamo tarehe 30 Novemba mwaka 1988 katika mji mkuu wa Misri, Cairo. Sheikh Abdul Basit ameacha kanda nyingi za sauti ya qiraa yake ya Qur'ani tukufu ambazo bado zinawavutia wengi duniani kote. Na hapa tunapata mafunzo makubwa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, ya kwamba yoyote ambaye ameanzisha katika Uislamu jambo ama tendo lililozuri, basi ana yeye malipo na malipo watakaolifanya jambo hilo. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala alitie nuru kaburi lake na alijalie ni bustani miongoni mwa mabustani ya watu wa Janna. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar al-Maruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yako hii ya Neema ya Uislamu Online TV. Nia na madhumuni ni kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.